Sakata la dhamana ya meya wa zamani wa Kinondoni na Ubungo jijini Dar es Salaam Boniface Jacob linatarajiwa kuendelea tena leo Jumanne Oktoba mosi 2024 katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Dar es Salaam Kisutu. Jacob maarufu Boni Yai, mkazi wa Mbezi Msakuzi, Dar es Salaam, mfanyabiashara na kada wa Chadema, mwanasiasa wa upinzani, anakabiliwa na kesi ya uchapishaji wa taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii ambayo upelelezi wake bado haujakamilika. Ingawa mashtaka yanayomkabili yana dhamana, lakini tangu aliposomewa mashtaka hayo yanayomkabili Septemba 19, 2024, dhamana yake imekuwa kizungumkuti kutokana na maombi yaliyotolewa na serikali ya kuzuia dhamana yake. Siku hiyo upande wa mashtaka uliwasilisha maombi mawili. Kwanza, mahakama iamuru atoe nywila ama password za simu zake na ya akaunti yake ya mtandao wake wa X, zamani Twitter, ili vifanyiwe uchunguzi na mpelelezi. Pili, uliomba mahakama izuie dhamana yake kwa madai ni kwa usalama wake, huku akidai mshtakiwa alimweleza mkuu wa upelelezi mkoa RCO wa Kinondoni Davis Msangi kuwa baada ya taarifa hizo alizoziandika anajua atatekwa na kuuawa. Comment zimekuwa nyingi kutokana na sakata hili. Huyu anasema kwani anashikiliwa kwa kosa gani? Anashikiliwa kwa kosa la kuchapisha taarifa ambazo sizo za kweli kwenye mitandao ya kijamii ama taarifa za uongo. Huyu anasema haki huinua taifa, Methali 14 mstari wa 34. Huyu anasema CCM waache kutumia chombo chetu cha mahakama katika shughuli zake kisiasa na kuwakandamiza viongozi na wafuasi wa vyama vya upinzani. Kufanya hivyo ni kuharibu mfumo wa nchi pamoja na wananchi tulio wengi kukosa imani na mahakama. Huo ni mtazamo wake, naye ameandika hivyo. Huyu anasema kama walimsikiliza Warioba jana, sidhani kama kumnyima Boni dhamana ni busara. Yeye ameandika hivyo. Huyu anaitwa Margaret Dalali. Kwa hiyo ndio hivyo, sakata la Boni Yai leo hii Jumanne kitajulikana nini ni nini. Je, atafanikiwa kupata dhamana au vipi? Kwa hiyo ndio hivyo, tusubirishie tuone ni kitu gani ambacho kitatokea.